Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Ni Alhamis ya tarehe 8 mwezi Septemba 2011, 2017 kumradhi. Mimi ni Arnold Benard Kayanda na hii ni Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, serikali ya Ethiopia imelalamikiwa kwa kuendesha vitendo vya mateso dhidi ya raia wake ambao wameomba hifadhi katika nchi za jirani. Wakenya waendelea kuomboleza kifo cha katibu mkuu wa wizara ya ujenzi nchini Kenya, Mariam Eli Mawi, aliyeshambuliwa na Al-Shabab.
Kifo chake kimeweza kutia shaka vita vya serikali ya Kenya dhidi ya kundi hilo, haswa maeneo ya Lamu.
Nchini Afrika Kusini hii leo ni siku ya kusikiliza tena kesi ya watu wanaotuhumiwa kuitumia nyama ya binadamu kama chakula, pia katika shughuli za uganga wa kienyeji. Na leo tunauanza msimu wa wanawake 100 wa BBC. Tutakuletea mfululizo wa makala zinazowahusu wanawake 100 wenye ushawishi.
Kutoka kwenye kisiwa cha Ukerewe nilikuwa mwanamke wa kwanza kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimekuwa mwanamke wa kwanza bunge la Afrika.
Tutaanza na Bi Gertrude Mongella wa Tanzania. Tupate kwanza muhtasari wa habari za dunia. Karibu Ambia Hirs.
Shukran Kayanda. Umoja wa Mataifa unasema maafisa wakuu wa mashirika ya kutoa misaada wataruhusiwa kuzuru jimbo la Rakhine nchini Myanmar kwa mara ya kwanza hivi leo tangu Waislamu wa Rohingya walipoanza kutoroka jimbo hilo mwezi mmoja uliopita. Msemaji wa umoja huo anasema ana matumaini kwamba ziara hiyo iliyopangwa na serikali itakuwa hatua ya kwanza kuelekea upatikanaji wa uhuru wa kufika eneo la Rakhine. Rais Trump amezindua mpango wa kile anachokiita mbinyo mkubwa wa kodi katika historia ya Marekani. Amechukua hatua hiyo ili kupunguza viwango vya ulipaji kodi kwa lengo la kubuni nafasi za kazi na kuimarisha uchumi wa Marekani. Democrats hata hivyo wanahoji mpango huo ambao wanasema ni njama ya kuwazawadia matajiri. Mwasisi wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg amepinga kauli iliyotolewa na Rais Trump kuwa mtandao huo unamuonea. Amesema pande zote za siasa hazifurahii kuona taarifa zinazowakashifu zikichapishwa katika mtandao wa Facebook. Shirika la kujihami kwa mataifa ya Magharibi NATO limekubali kuwa shambulizi la angani lililofanywa na Marekani karibu na uwanja wa ndege wa Kabul lilikuwa na madhara kwa raia. Shambulizi hilo lilifanywa wakati wa ziara ya waziri wa ulinzi wa Marekani James Mattis. Maafisa wa Afghanistan wamethibitisha kifo cha mwanamke mmoja na kujeruhiwa kwa watu wengine 11. Na kanisa la Kianglikana huko Scotland linakabiliwa na vikwazo kutoka kwa uongozi wa kanisa hilo ulimwenguni kufuatia uamuzi wake wa kuruhusu ndoa ya watu wa jinsia moja. Vikwazo hivyo vinatarajiwa kutangazwa wiki ijayo nchini Uingereza. Maaskofu wakuu wa Nigeria, Uganda na Rwanda wamekataa kuhudhuria mkutano huo kwa sababu wanaamini makanisa fulani yameondoka katika utaratibu wa maandiko ya Biblia kwamba ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke. Hii ni BBC.